2024 76%, hiyo ni kama 8 kwa 10 ya wale watu walipata ugonjwa wa ukimwi walikuwa ni watu wako below 35 years. Na tulipoona hiyo, ile theme tumeweka, ile national theme ya hii mwaka ya commemoration of World AIDS Day inaitwa One Race One Goal, na ina address HIV kwa youth na adolescents. Na hili ni la muhimu kwa sababu youth na adolescents, ukiangalia katika ile census ya 2019, 0 to 24 years walikuwa 60%. Kwa hivyo majority ya watu wetu ni wale youth. Na sasa tunaona transmission bado ndio wanapatwa zaidi. Basi ndio hii ikafanya sasa tuweze kuangazia sana mambo ya youth. Na tangu ukimwi ukuje Kenya tumekuwa na hizi programs za prevention, na wakati ilikuwa inaanza na hatukuwa na madawa, ulikuwa unaona mtu akipata ukimwi aliyekuwa anakonda kabisa. Sasa watu wanakuwa scared, hata wengine wakienda mazishi hawataki kukula, na sasa ilibidi tu address hiyo mambo ya stigma, hiyo unyanyapaa ilikuwa hiyo wakati. Lakini sasa vile tumepiga hatua, sababu hii pia tunajikumbusha ile hatua tumepiga. Sasa kuna kizazi kimezaliwa akijaona mtu akona ukimwi mwenye amekonda sababu amekosa madawa, amekosa chakula, na hivyo basi kuna mayouth wengine hata mtu wakati anafanya mapenzi bila kutumia kondom, ile anaogopa zaidi hata si ukimwi, ni kupata mimba. Lakini sasa tunataka tujikumbushe na tujiambie ya kwamba ukimwi bado iko na watu wetu wa youth tunataka waweze kujikinga. Na tunaangazia ile abstinence, sababu ukiangalia mtu wa youth akiweza kupatwa na ukimwi akiwa miaka 22, sasa itabidi atumie madawa hiyo wakati yote, na hiyo madawa ataweza kupata kwa sasa madawa tuko nayo katika mahospitali zetu. Lakini unajua kuna hiyo interruption, bado atakuwa anachukua ruhusa, anaenda kuchukua madawa. So tunasema kama haujapatwa basi uweze kujikinga ili usipatwe, sababu pia tunaona hizi pesa zinaendelea kupungua, hizi program zingine hatutaweza kufanya kama vile zilikuwa zinafanywa. Na saa ingine ukienda pale hospitali unaweza pata zile youth friendly clinics, labda haiko sababu tumefanya integration, sasa zote ziko pamoja. So unaweza pata labda kama mtu wa youth unaona kwamba kuna change kidogo utapata pale. Kwa hivyo tunasema kama unaweza jikinga, jikinge, na kama umepatwa enda hospitali upewe madawa na uweze pia kukinga mwenzako.
Na.